Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo hukomaza akili ya mtoto, michezo huongeza mshikamano wa jamii, michezo hulitangaza taifa na kadhalika. Katika mpango mkakati wa kanisa letu, swala hili limepewa nafasi kubwa. Tunaunga mkono juhudi zako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Usishangae siku moja utashuhudia pambano kali kati ya timu ya wachungaji wa TAG na ya wabunge wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa, kupitia kwako na kwa unyenyekevu sana, nimuombe Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajiandae kwa shindano hilo na awe tayari kutukabidhi kikombe cha ushindi. Kuhusu mahusiano mazuri ya taasisi za kidini na serikali, tunashuhudia mara nyingi serikali ya awamu ya sita ikionyesha utayari mkubwa sana kwa taasisi za kidini bila kujali kama ni makanisa au msikiti. Sisi sio Waislamu, ila wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ni Muislamu. Lakini pamoja na Uislamu wako hujawahi kutubagua. Nasema hujawahi kutubagua. Tukifikwa na furaha unatupongeza kama hivi leo uko na sisi. Tukikumbwa na majanga mnakuwepo kutufariji. Na hapa niseme ni uso wangu kilenga lenga machozi. Sitasahau Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipopata msiba mkubwa sana ndani ya kanisa la TAG, tulipoondokewa na mtangulizi wangu Askofu Dr. Ranwel Mwenisongole mwezi Disemba mwaka jana. Siwezi kusahau jinsi Mheshimiwa Rais mwenyewe alivyowasiliana nami na kunifariji sana, na bado akatusaidia mambo mengi ikiwemo kupata ndege kubwa ya kijeshi kusafirisha mwili. Pia tunamshukuru sana aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na kujenga taifa, Jenerali mstaafu Venance Salvatore Mabeyo. Kitendo cha yeye kuturuhusu kutumia ndege hiyo kusafirisha msiba ni kielelezo tosha kuwa alijua kuwa amiri jeshi mkuu analipenda kanisa la TAG.
Hatutasahau upendo aliotuonyesha katika kipindi hicho. Shukrani pia napenda kutoa kwa aliyekuwa naibu wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtendaji mkuu wa mahakama, ambao kwa upendo mkubwa walishiriki katika msiba huo katika hatua zote. Pia tunashukuru kwa ushirika mkubwa tulioupata kutoka kwa Mheshimiwa Omari Mgumba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Tanga na uongozi wake wote wa mkoa na wilaya. Ushiriki huo ulitudhihirishia sisi kuwa mihimili yote ya dola inatutambua na inatuthamini. Na of course wasingefanya hivyo bila kuangalia mwelekeo wa kiongozi mkuu wa nchi, yaani Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan, kwamba anatupenda na anatuthamini.
Baba Askofu Mkuu, mimi sikukujua mwanzo ulipokuwa unazungumzia michezo, nimegundua kwamba na wewe pia ni mwanamichezo. Nimefurahi sana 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 kusikia kwamba TAG na nyie ni wadau wa michezo. Na kama ulivyonidokeza hapo kwamba mnajifua kujiandaa kucheza mechi TAG na Bunge. Bwana, siku hiyo ulipokuwa nasema yale nikawa namwangalia Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika akaniambia, sasa kocha, umesikia hilo? Akasema siku hiyo ikitimia, ananiambia Mheshimiwa Spika, sasa wewe inabidi utoke kwenye dawati, kwenye benchi, baada ya kufundisha inabidi ukacheze. Sasa sina uhakika kama mlishazungumza na Baba Askofu Mkuu, maana Mheshimiwa Spika ameniambia na yeye ndio beki wa timu ya TAG. Sasa nataka nimwambie tu Baba Askofu Mkuu kwamba yeye beki, mimi ndio forward, nitakuwa napasua hapo hapo. Na siku hiyo kama leo tuwape kwanza kazi Clouds watutangazie hiyo mechi wiki kabla, ili siku hiyo ikiwezekana baba askofu maeneo mengine mje mshuhudie vumbi, na wachungaji wote mje mshuhudie vumbi. Lakini mnajua makali ya bunge, lazima mtakuwa mmefloa tu siku hiyo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu na mababa askofu wote, nataka niwaambie Tanzania kwa sasa tuko kwenye hatua mzuri sana ya michezo. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejipambanua na kwenda mstari wa mbele, na ameshatoa maelekezo kwa sisi wasaidizi tusimamie michezo nchini. Kitendo chake cha kwanza cha kuwa anawaita wachezaji wa timu zetu za taifa zinazofanya vizuri ni dalili kwamba mama yetu anapenda michezo. Kitendo cha pili, Baada kuwa tuna kombe la wanaume kwa nchi za Afrika Mashariki na Mheshimiwa Rais Kagame wa Jamhuri ya Rwanda, kombe lile kulichukua yeye na kulidhamini na kuliita Kagame Cup. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amemuunga mkono Mheshimiwa Kagame wa Rwanda kwa kuchukua mashindano ya wanawake Afrika Mashariki yanayoitwa Samia Cup. Alipoanzisha mashindano haya Afrika Mashariki, Samia Cup, akaamua kuimarisha hapa ndani. Na uimarishaji huu umeleta faida kubwa. Leo hii Tanzania tuna timu mbili zinakwenda kucheza kombe la dunia. Ni historia haijawahi kutokea. Timu ya wasichana chini ya miaka 17 inasubiri kwenda India mwezi wa 10 kushiriki kombe la dunia. Hiyo ya mpira wa miguu. Lakini pia timu ya mpira wa miguu ya walemavu wanaume imeshinda kombe la dunia, inakwenda kwenye fainali za kombe la dunia Uturuki mwaka huu. Tayari Tanzania tuna timu mbili zinaenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia. Hizo ndio jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini wote wenyewe mnajua sasa hivi maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Vilabu vyetu vinafanya vizuri sana na ligi yetu ya mpira wa miguu Tanzania ni kivutio bara zima la Afrika. Na hizi timu zetu hizi mbili zenye wapenzi wengi wa kujaza uwanja wa watu 60,000 kila timu ni dalili kwamba Tanzania tunapenda michezo. Msimu uliopita timu sita zile za juu, Yanga akiwa ndio bingwa, Simba ambaye mwaka huu amepania kuwa bingwa, lakini tuna Azam, tuna Geita Gold, tuna Namungo FC, mchungaji anajua, pamoja na Dodoma Jiji zilifanya vizuri msimu uliopita na zimejipanga vizuri. Nini nimesema kwenye eneo hili? Timu hizi zetu hizi leo zinakuwa na uwezo wa kusajili wachezaji kutoka Afrika Magharibi.